Mimi navifanya asubuhi nikiamka ni kuangalia msanii gani amefanya nini, msanii gani ametoa track gani. So kutoka Makambako nikakutana na msanii anaitwa Msonda HD. Tunapozungumzia Makambako bana, ni moja kati ya watu pia ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la Bongo Flava, especially mziki wa nyanda za juu kusini. So nikakutana na link ambayo Msonda HD alikuwa ameachia goma lake linaitwa Jidondoshe. Nikaona okay, sio kesi, tutampigia pia aweze kutambulisha goma lake hapa, tujue vingi pia kutoka kwake. Na of course namba yake niko nayo hapa, ni time ya kwenda kumring ring. Nasalio kweli? Nasalio? Salio nitakuwa nalo bana. Ngoja tumpigie dogo lao tujue vichache kutoka kwake. Of course inaita. Sawa. Pokea basi Msonda HD kutoka Makambako, Njombe, Tanzania. Tuweze kujua machache kutoka kwako. Vipi bana eh? Msonda. Oa.
Uza.
Inakuwaje Babra?
Kama kawaida eh?
Bana, kama kawa hapa ni live kabisa kutoka Mufindi FM Radio 107.3, tunakutangazia live kabisa kutoka Mafinga. Gudi mwanangu.
Yagwan.
Bana, kwanza Makambako vipi? Inanyesha au?
Bwana, kuna joto fulani utafikiri tupo ugaibuni hivi siku hizi.
Okay, joto fulani hivi kama mjini.
Imeshapiga imepita lakini kwa sasa.
Hongera sana bro kwa new joint ambayo umeitoa jana. Nikupe kwanza hongera zako.
Asante sana brother, asante sana kabisa.
Mimi nakutambua kama Msango HD, inawezekana pia wadau wengine wanakujua kwa jina lingine.
Hapana, si jina langu la muziki naitwa Msango HD. Ni jina kabisa ambalo nimelichagua kwenye maisha yangu yote ya muziki.
Da, okay, kwa unatumia Msango HD.
Yeah, ni Msango HD.
Ni mkali kutoka Makambako au Makambako umehamia?
Mimi ni mzaliwa wa Makambako hapa hapa. Harakati zangu nafanya Makambako hapa hapa, nimesoma Makambako hapa hapa, ila kijiji fulani kinaitwa Itipingi.
Da, kinaitwa
Itipingi.
Itipingi.
Yagwan.
Haina noma. Nataka tuiongelee joint yako mpya ambayo umerelease jana inaitwa Jidondoshe, si ndio eh?
Yap, inaitwa Jidondoshe.
Kwanza tuanze idea ya ngoma. Idea uliichukua, uliandika mwenyewe au uliandikiwa na mtu ukanunua ngoma?
Sasa mimi ngoma huwa naandika mimi mwenyewe na idea ya ngoma hiyo hapo mimi nilipata nikiwa mtaani kabisa. Ilikuwa ni asubuhi. Nilikuwa naingia katika mihangaiko yangu nikajikuta nikiwa mtaani naimba imba tu. Unajua maisha ya wasanii, kila msanii lazima awe na maisha yake fulani hivi ambao ukipita mtaani utakuwa unaimba imba tu mwenyewe. Unaona?
Yes.
Ya, baadaye nilipofika job nikakuta yes, mbona kama idea kumbe kali. Nakumbuka niliandika mistari minne.
Okay.
Ya, niliandika verse ya kwanza hiyo nikaishia kipande fulani hivi. Baadaye ndipo nikamfuata mwanangu Gamidi, nikamfuata Gamidi nikamwambia bro, nina jambo hapa. Kama tutaweza kufanya tufanye.
Gami Doctor kutoka Creation Sound.
Yap.
Ya, okay, so mkadondoka studio mkaweza kutengeneza ili goma.
Ya, nikadondoka studio nikaanza, akanipigia kodi.
Alipiga mwenyewe Gami au?
Ya, ni producer moja mkali sana kusini. Yaani inabidi kumwangalia kwa jicho la tatu kabisa.
Huyu huyu mwanangu Gamidi kabisa.
Huyo huyo Mafinga moja hiyo.
Okay, akapiga kodi pale.
Kanipigia kodi kaniambia vipi unaweza kupita humo? Nikapita. Nikapita ndo nikaanza kutafuta maneno nikiwa studio, nikiwa na kichwani na verse moja tu, haina chorus wala nini.
Okay.
Ya, baadaye nilipopata maneno nikamwambia bro, mimi nishamaliza, turekodi kabisa.
Okay.
Nikarekodi mradi ndo ukawa hivyo, idea ndo ilianzia hapo kaka.
Mimi nataka kujua mradi wa audio umetumia kama pesa ngapi hivi?
Da brother, ukitaka kitu kizuri lazima utumie gharama. Yaani mpaka sasa hivi hapa nimetumia kwa audio tu. Achana na mambo mengine nimetumia kama 200,000 hivi.
Okay, wow, uwekezaji kwenye mziki umekuwa ni kitu ambacho wasanii wengi hawazingatii. So hongera kwa hilo bro.
Asante sana kwa sababu unajua katika maisha kama umechagua kweli kuwa mziki ni kipaji chako na mziki ndo maisha yako, lazima uwekeze. Ndio maana mimi huwa napenda sana hata ukipita pale YouTube ndio maana unakuta kuna show zangu pale za kutosha, huwa najiandalia mwenyewe. Mimi sipendagi, sijawahi kupigiwa simu eti kwa ajili ya show. Mimi show naandaa mwenyewe.
Wow, siku 4 viewers 194 sio kitu kidogo kwa sisi ambao tunaelewa mapambano ya YouTube. Pengine tutegemee video lini?
Video nahisi inakwenda kuzinduliwa tarehe 25 siku ya Christmas.
Ya, okay, kwa kideo kitakuwa pale pale YouTube.
Yeah, ikishapita tu Christmas unajua mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Sawa, tunaenda kuipress play ngoma hapa, tutaisikiliza, lakini kabla tujaenda kuisikiliza nataka kujua sasa msikilizaji ambaye ataisikiliza sasa hivi afu pia anataka kaisikilize kwa wakati wake mwingine, anaipataje hii ngoma?
Ngoma zangu zote kwanza, sio ngoma yangu, ngoma zangu zote unazipata pale pale YouTube, ukiandika Msango HD unazipata kabisa.
Ndio, okay.
Yeah, na kwenye all digital platform zote ukiandika Msango HD unanipata.
Msango HD inaandikwaje herufi zake?
Inaandikwa Msango ya kawaida tu, yani Msango.
Msango
ya kawaida. HD.
Okay.
Unaacha nafasi pale unaandika HD.
Okay, sawa. Na umesema kidio mwezi wa 12 eh?
Ya, video mwezi wa 12 lazima inatoka. Yaani mwezi wa 12 huu tarehe 25 ndio tunaachia. Na itakuwa ni pale, najua Mufindi FM inasikika mbali sana mpaka sehemu tunayokwenda kuzindulia video inasikika pia. Tunazindulia hii video, tunazindulia sehemu moja inaitwa Mgololo.
Mgololo kule kule kwenye kiwanda cha karatasi.
Yap. Mashabiki zangu wanasubiri kwa hamu sana kule kwa sababu kuna kitu kizuri kabisa kule.
Haina noma, anayekusikiliza sasa hivi pengine ni msanii na anataka collab na wewe, anakupataje kwa namba ambayo unapokea?
Mimi napatikana kwa namba ya WhatsApp ambayo ni 06 20 13 93 06.
Bana, turudie tena.
Ni 06
06
20
20
13
13
93
93
06.
06.
Ya bwana.
Bana, mimi nikushukuru pia kwa time yako. Tunasikika Njombe, tunasikika Morogoro, tunasikika Dodoma, Sumbawanga pamoja na Iringa nzima kwa ujumla, bila kuisahau Makambako. Neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zako ambao walikuwa wanakusikiliza sasa hivi.
Neno la mwisho mimi niwashukuru sana uongozi wa Mufindi FM na nikushukuru sana brother kwa sababu umekuwa mtu wa kutupambania sana vijana wako tuweze kufika mjini, tuweze kufika yale malengo ambayo tumejiwekea. Cha pili, nawaambia tu mashabiki zangu wategemee vitu vizuri kutoka kwa Msango HD. Na kitu cha mwisho, mziki mzuri utaongea, support tusonge ndo habari ya mjini. Nawapenda sana sasa.
Bana, umetisha sana brother.
Pamoja sana kaka.
Kipaji kutoka Makambako, Njombe, Tanzania, anaitwa Msango HD. Goma linaitwa Jidondoshe, tunalitambulisha rasmi kabisa leo kwenye full package ya Mufindi FM Radio. Ukitaka kuisupport ngoma hii hapa, nenda YouTube, nenda kwenye digital platform nyingine, andika Msango HD Jidondoshe, utakutana na goma hili hapa. Lakini pia ukitaka liendelee kusikika kwenye vipindi vingine vya radio, kwenye vipindi mbalimbali, hakikisha unakuwa unapiga simu kulichagua, unatuma jumbe fupi kulichagua, itakuwa kizazi kinoma noma. Mnaitwa The Entertainer, Mafinga Father Old Man, Msingi Vidole, My Finger My Money, babake na Tuni DJ BK kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na kutambulisha goma hili hapa jipya kabisa, Jidondoshe. Oya, anarejea wanangu, vipi? Enjoy.